أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na makruhati as-sala, mambo yanayochukiza sala. Ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni yanayochukiza ibada tukufu ya sala ni iltizam buq'ati muayyana fil masjid, ni kukamatana na kujilazimisha kuwepo na kusali sehemu maalumu katika msikiti. Yani wewe unapoingia msikitini, basi kuna sehemu yako maalumu tu, kama ni upande wa kulia au upande wa kushoto au pembeni au karibu na mlango au karibu na imamu au popote vile. Muhimu ni kwamba wewe una sehemu maalum umejiwekea ndani ya msikiti. Unapoingia wataka ufikie hapo, usali hapo. Jambo hili si jambo zuri, na wako baadhi ya watu hasa watu wazima wanapoingia msikitini, basi wataka wafike sehemu hiyo hiyo, na kama atawahi mtu mwingine kusali sehemu hiyo, basi atakaa atamsubiri ili asali abakie pale pale, na hali ya kuwa msikiti nafasi ipo na pote ni ndani ya msikiti na sala inasihi. Kwa hivyo jambo hili linachukiza, si jambo zuri kukamatana na sehemu moja. Vizuri ni kubadilisha sehemu, ukaenda upande huu, ukaenda upande ule na hivi. Kwa hivyo bila shaka ni jambo ambalo limerithiwa labda tuseme na wazee na watu wazima waliopita, lakini pamoja na hivyo naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo kwa kutukataza vipi, an yuwattina ar-rajulu al-makana fi al-masjidi kama yuwattina al-ba'iru, ni mtu kuweka sehemu akashikamana sehemu hiyo ndani ya msikiti kama anavyoweka sehemu ngamia. Ngamia anaposhika pahali ndo hapo hapo, habadiliki wala haondoki. Kwa hivyo ala kuli hal, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hili limekuja katika hali ya katazo la kuchukiza. Kwa hivyo si jambo zuri, si jambo zuri. Lakini pamoja na hivyo, si kama ndio sala yako haiwezi kusihi wala kukubaliwa wala haijuzu, la, lakini tafuta sehemu nyingine, badilisha sehemu, kwani hivi ni jambo zuri. Na wako wenye ilmu waliosema kwamba ni sehemu ambazo zitashuhudia na kukutetea siku ya Kiyama kwamba ulikuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Wallahu a'lamu wa ahkam.